Moja kati ya kitu kitakuonyesha ya kwamba you are growing spiritually ni pamoja na Mungu kubadilisha maisha yako. Hauwezi ukasema umeokoka na maisha yako hayana badiliko, na ili badiliko huwa linatoka ndani kuja nje. Na ndio maana mimi katika utumishi Mungu alionipa, mimi ninaamini kumchunga mtu yoyote na kumchunga vile vile alivyo, kwa sababu najua baada ya neno litakapoingia ndani yake, neno lina uwezo wa kumbadilisha mtu kuliko mimi ninavyoweza kumbadilisha mtu. Unajua, tukiliacha neno liwabadilishe watu, watu wataacha kuwa wanafiki. Watu wengi wana mabadiliko ya nje, lakini ndani yao, na matokeo ya watu wa aina hiyo ni matokeo ya watu waliolazimishwa kubadilishwa na wanadamu. Ila neno linapofika kwenye maisha ya mtu, huwa Biblia inasema neno lina nguvu, li hai, tena ni upanga ukatao kuwili, lina uwezo mpaka wa kuyachunguza mawazo yaliyoko moyoni mwa mwanadamu. Limesema linagawanya mifupa, nyama na yani neno linafika. Kuna wakati neno unaona kabisa huyu ni mimi, pasta amejuaje? Huyu ni neno, mi sijajua, ni neno. Neno hili litakubadilisha kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen.